Najua rekodi nyingi zimetengenezwa na kutengenezwa kwa rekodi hizo ni kwa ajili ya uchapakazi, creativity ambao wasanii unakuta wanatumia. Nitakuwa nazungumzia ubunifu. Tunasema congratulations kwa Harmonize pamoja na Cheed, lakini pia congratulations kwa Diamond Platnumz, congratulations pia kwa Rayvanny na wote ambao wameweza kubahatika kuendelea kutengeneza rekodi tofauti tofauti. Diamond Platnumz ametengeneza rekodi ya ngoma yake ya Naanzaje ambayo imekuwa ngoma moja ambayo inafuatiliwa sana na TikTok kwa upande wa Kenya. Alafu tumeipata pia Killy na Harmonize kwenye hashtag ni wewe, imekuwa pia ni ngoma ambayo ipo kwenye top 10 ambazo zimefuatiliwa. Lakini pia tuna Running to You ya Chike pamoja na Simi, tuna Zuchu Sukari, Nimekuzoea Nandy, tuna Touch It ya Kidi na Baikoko ya Mbosso, Jennifer Gucci ni wewe ambayo ni tayari nimeshaizungumza ya Killy na Harmonize, lakini tuna Follow ya Mbosso na Dangerous ya Jah Prayzah. Na kiukweli ni kwamba tumeona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize anajitahidi, lakini pia WCB nao pia wanajitahidi. Lakini katika rekodi mbalimbali ambazo zimeweza kutengenezwa, nimekusogezea rekodi hiyo ya Diamond Platnumz, nimekusogezea rekodi ya Harmonize, lakini katika rekodi hiyo pia listi hatujaona listi ya Rayvanny ambako watu wengi wamejiuliza ni kwa nini. Sasa baada ya hiyo listi, Rayvanny amekuja akaingia kwenye Instagram page yake, alichoamua kukifanya ni hiki hapa, ameweza kuandika 3 anthem, akaweka vimoji vya moto vinne, akaweka kimoji cha dunia, kimoji cha dunia, kimoji cha dunia, afu akaweka kimoji cha yale makombora. Anatuma makombora huko duniani, ametuwekea makombora matano. Rayvanny anasema hivi, jiandaeni, ana mikwaju mitatu ya maana ambako amesema zitakuwa ni nyimbo za taifa. Tunasubiri kwa sababu pia Otile Brown naye aliweza kufunguka katika Instagram page yake kwenye Insta story, akasema Harmonize kaua sana kwenye verse ya wimbo wao wa kwanza ambao utakuwa kwenye EP yao. Anasema Harmonize ni mbishi mno, kaua sana kwenye hiyo nyimbo, yani akamnyoshea mikono aka appreciate kile ambacho Harmonize amekifanya katika hiyo track list yake ya kwanza. Na katika ngoma zingine pia Harmonize alisema kwamba zipo ngoma sita atazipika kwenye extended playlist ya Otile Brown. Hatujajua ni kweli au aliamua tu kuturusha roho, lakini yeye Otile Brown amethibitisha kwamba Harmonize na yeye wamefanya ngoma moja katika ngoma yake ya kwanza kwenye extended playlist yake. Akasema wake up to Harmonize verse na first song, akakimuji cha moto, akasema kaua balaa tupu, jamaa mbishi sana. Akavimoji vya kucheka, akamtagia Harmonize, akainua vimoji vya mikono, yani kwamba amesurrender. Akasema excited for our fans kutoka Kenya pamoja na Tanzania, yani kibongobongo. Lakini pia unachezaje dance video ya Diamond Platnumz ambayo aliweza kupakia katika YouTube channel yake Diamond Platnumz ambayo ina wafuasi milioni 5.96 subscribers, yani hao, alafu ina viewers milioni 1 ndani ya siku moja na iko trending namba 1 mpaka sasa hivi katika YouTube channel ya Diamond Platnumz. Na ndivyo ambavyo mimi nimeamua nikujuze mengi katika orodha ya TikTok. Kenya wametoa orodha ya ngoma zilizopata challenge nyingi kwa mwaka 2021 nchini humo, ikiwa ni Wewe ya Killy pamoja na Harmonize, nayo imeweza kushika nafasi ya 8 kwenye list hiyo, inajumuisha ngoma zote zilizotoka kwa mwaka 2021. Wimbo huu umetoka Septemba 2021 hadi sasa una stream milioni 3.2 kwenye Boomplay. Audio yake tu YouTube inaelekea 2 milioni viewers bila kupepesa macho. Hii ni moja ya ngoma kubwa zaidi kwa mwaka huu wa 2021. Ingetolewa video sijui ingekuwaje. Tukumbuke hii ni audio, imesendi kama audio, so tunashindwa kujizuia mizuka yetu, na tutaendelea kuona mengi sana. Tutasubiri tuone mambo mengi zaidi yatakayozidi kudondoka, lakini pia tutarajie bonge la show siku ya kesho kutoka kwa wasanii mbalimbali ambao watadondoka kwenye show akiwemo Harmonize na wengine kibao. Alafu endelea kutune na sisi kwa sababu tutakusogezea kila kitu live, utazidi kuenjoy zaidi. Mimi ni DJ Duro, subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia turn on notification. Bye bye.